E bwana, Aunty Ezekieli kaweza kuwajibu wale wote ambao wanadai kuwa mimba ya Wema Sepetu ni feki. Wale wote ambao wanadai kuwa Wema Sepetu mimba yake ni feki. Aunty Ezekieli kama rafiki wa karibu na Wema Sepetu ameweza kuposti hapa video ambayo inaonyesha Wema Sepetu tumbo lake hilo hapo, kwa sababu watu si mlikuwa mnataka tumbo la Wema Sepetu mlione. Basi mmepewa hilo hapo. Aunty Ezekieli rafiki kipenzi, chaguo la kwanza kabisa la Wema Sepetu. Ameweza kumtetea rafiki yake wale wote ambao mnaongea maneno ya hovyo. Kwa hiyo Aunty Ezekieli anawajibu kwa vitendo. Ye hajibu hovyo hovyo, bali anawajibu kwa vitendo. Hilo hapo tumbo, kitovu hicho hapo na kila kitu hicho hapo. Haya, semeni tena kingine. Semeni tena kingine. Nauliza tena, semeni kingine. Hapa Aunty Ezekieli akaja akasema Mama Oli anasema G, anasema G90, yani manake good night. Mama Oli anasema good night. Mama Oli anasema good night. Sasa kwamba haya nyie mbwa njooni mseme na hapa sasa. Aunty Ezekieli umejua kutuheshimisha. Aunty Ezekieli umejua kutuheshimisha. Huyu anasema kwamba tumbo lake jamani, waja mna maneno. Ah, hongera sana Wema. Huyu anasema watesi na mama mkwe wao wanalia, watesi na mama mkwe wao wanakalia misumari, walijua ni ya kufeki. Huyu akaja akasema waamke vikaragosi wauone wema wa Mungu live bila chenga. Huyu anasema kwamba hawakujua ni wa kweli, kwa sababu kwamba feki na wewe angalia kwamba feki nawe angalia vizuri pembeni, inajikunja. So huyu hapa anasema eti hiyo mimba ni feki, angalia pembeni vizuri inajikunja. Huyu akaja akasema kwa kweli watesi walizidi sana isee. Kwa sababu kwamba wakuda wanajibiwa kwa vitendo. Nilichojifunza ni kuwa na marafiki wanaokutetea na kukupigania bila kusahau wanaokuthamini. Huyu anasema Mwenyezi Mungu endelea kuwaaibisha watesi. Huyu anasema kwa kweli nimecheka kama fala. Huyu akaja akasema kwa kweli maana binadamu da, hongera sana isee. Kwa sababu kwamba watasema kitovu hakijavimba. Huyu anasema kwamba ni bandia kabisa, angalieni juu chini ya maziwa uone plastiki ilivyojikunja. Hapa hapajakaa sawa kikawaida. Huyu akaja akasema isee, sasa kwamba we mjinga huna adabu, kwa sababu kwamba mida ya kuanga hii mchawi una comment humo. Kwa hiyo akaja akasema kwamba we mjinga sana isee. Anasema kwamba ukiangalia sura yake tu especially macho yake unaona nini? Mchawi kabisa. Huyu akaja akasema kuwa bila ila binadamu bwana, ebu wacha nilale mie. Yesu wa mbinguni amrinde kaka Oli. Huyu akaja akasema amina, kwa sababu kwamba mawimbi. Huyu akaja akasema watesi wako wapi jamani? Alafu mbaya zaidi ni wanawake, inahuzunisha sana. Kwa sababu kwamba siku zote adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Huyu akaja akasema haya, mje taratibu, mnanikanyaga kichwani. Muje taratibu, mnanikanyaga kichwani. Huyu hapa anasema kuwa watesi wako hoi, kwa sababu kwamba hii kesi jinsi inavyoenda, tutaoneshwa hadi process ya reproduction. Hii kesi jinsi inavyoenda tutaoneshwa hadi process ya reproduction. Kwa sababu kwamba hakika isanachoka mimi, kwa sababu kwamba kila siku mna prove watu wrong. Anasema ila watesi bwana, kwa sababu kwamba bado kwa pembeni akicheka vizuri anasema ilinajikunja kunja fulani hivi, anasema mtu asiguse komenti yangu. Sasa nilidhani nimeona peke yangu, kwa sababu kwamba da watesi. Huyu sasa kwamba we mjinga kweli, ila wachawi jamani. Huyu sasa kwamba du hata ule mstari mweusi haupo. Huyu akasema kwamba sasa mbona umecomment kama mimi? By the way, watu wanasema kuwa ule mstari mweusi sio lazima utoke kwa kila mtu. Kuna wengine wage wanaotokea, lakini wengine hapana. Kwa sababu kwamba mpo wapi? Itaneni mje huku wale wa silicon. Huyu akaja akasema mambo kwa ushahidi, mara wo tumbo feki, mara wo hanyonyeshi. Jamani waja, nimeenda hospitali Wema Sepetu anamnyonyesha mwanaye mpaka nimetoa machozi. Mwacheni dada wa watu. Anasema kwamba kwa kweli aisee, kama usemayo ni kweli, basi hii ni furaha ya wengi sana. Mungu azidi kutukuzwa, maana hawai wala hachelewi, bali hutenda jambo kwa wakati sahihi, na mitandao inavuruga.
Yangu yawe matamu au machungu, nikipata nikikosa na shukuru Mungu, ndio maana bado kila kucha nikuhangaika, ndoto zangu zikazimika, nazidi kuomba Mungu ashushe baraka na neema yake kunifunika, leo yangu isiwe kama jana, naamini mambo yatabadilika. Unitazame Bwana, kesho yangu ikajae furaha. Kesho yangu itajae furaha, mambo yatakuwa shwari. Oh, mambo Mungu anayaweka shwari. Oh, sina mashaka tena, najua mambo yatakuwa shwari, shwari kabisa, yani shwari. Siku yaja mambo yatakuwa, mambo yatanyoka. Iyo nami wewe nimezaliwa kupambana na sitokata tamaa, haijalishi ni mangapi nimepitia yakaniumiza.